Kitu, mume wangu alikufa, akaambiwa nikufanyie nini?
I have nothing in my house. My husband died. What do I do for you?
Alikuwa hahesabiwi haki,
She was not being justified because she was a hearer and not a doer of the word.
maana ni msikiaji wa neno lakini si mtendaji. Lakini alipofundishwa matendo sasa, akaambiwa na mtumishi wa Mungu Elisha, oh, una kitu kidogo, mafuta kidogo.
But when she was taught works and was told by the servant of God, Elisha, you have something small, a little oil.
Haya, hiyo mafuta kidogo, uwe na matendo, ujaze bakuli za majirani kwanza.
Okay, that little oil, you have the works, you fill your neighbor's containers first.
Na alipofanya hivyo, akawa rafiki wa Mungu, madeni yakaondoka.
And when she did that, she became the friend of God. The debts went away.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Amen.
Useme mwaka huu nataka kuwa mtendaji wa neno, si msikiaji.
Purpose this year to be a doer of the word, not a hearer only.
Neno la Mungu halitafanya kazi kwako ikiwa mtu wa kulisikia na kusema neno la Mungu ni la ajabu,
The word of God will not work in you if you are just hearing and praising it.
halitakufaa kitu.
It won't be of benefit to you.
Lakini unapoondoka kama ulivyosikia la Mungu linasema usiwe na neno na mtu,
But when you purpose, as you heard the word of God, that don't have any issues with your neighbor, say from this year,
useme kutoka mwaka huu leo, kuanzia kesho tarehe 1,
from tomorrow first,
mimi Mungu nisaidie, chuki ni basi,
God help me. It's over, anger, it's over with me.
sitakuwa na neno na mtu maisha yangu yaliyobaki hapa chini ya jua.
I will not have issues with people for the rest of my life under the sun.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakuwa rafiki wa Mungu.
You will be a friend of God.
Na si kwamba utende hivyo maana wale waliokuwa unawachukia wamegeuka wanakutendea mema.
And it's not that you do that because those you hated have changed. No.
Hawa wabaki wabaya hivyo hivyo,
They still remain evil the way they were.
hawa wabaki na kukufanyia maovu hivyo hivyo.
They remain offending you.
Lakini wewe ukitaka wewe rafiki wa Mungu, uwapende sasa.
But you, if you want to be a friend of God, you love them instead.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ndipo utakuwa rafiki wa Mungu.
That's when